Anaiomba tume kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Msajili anatupa msimamo wake au maamuzi yake kutokana na malalamiko yaliyopelekwa. Ulitarajia kwamba kwa sababu mchakato wa uchaguzi unaipa mamlaka tume ya uchaguzi kusikiliza pingamizi za watu wanaowekea wagombea, na katika sheria ile moja kati ya watu wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni msajili wa vyama vya siasa. Leo tarehe 27 tume inapokea fomu na kufanya uteuzi. Kifungu cha 36 na kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kinaipa mamlaka tume, msajili wa vyama vya siasa kupeleka pingamizi tume. La kujiuliza, kwa nini tume hawakusubiri sasa msajili hizi hoja alizokuwa nazo katika kuamua suala la Mona Lisa akazipeleka hoja hizi hizi kwenye tume wakati wa kuweka pingamizi? Hili jambo kwa tume hii ambayo ina watu tunawaheshimu wenye hadhi ya majaji wa rufaa katika nchi hii, wanafanya kituko na utoto wa mwaka. Tume wanafahamu kwamba msajili ana nafasi ya kuweka pingamizi. Msajili hakuweka pingamizi. Tume wanafahamu kwamba hakuna kifungu chochote cha sheria au kanuni zao au katiba kinachoipa mamlaka tume kwenda kumwambia mtu usirudishe fomu ambayo wao tume wameshaitoa. Hili ni jambo la mara ya kwanza linafanyika katika dunia. Yaani tume ya uchaguzi ishatoa fomu, alafu unamwambia mtu usirudishe. Wewe pokea fomu. Mwenye maneno yake, sheria imeweka wazi utaratibu wa kuweka pingamizi, alete hoja. Haukuombwa kwamba withdraw fomu yake, haukuombwa withdraw barua yake. Msajili hakuna mahali amefanya reference ya barua za tume za kumpa Luhaga Mpina fomu au za kumpa tarehe ya kurudisha fomu. Leo tume inaamua kutoa maamuzi bila ya kuwasikiliza. Na hapa tunaposema hii ni mambo mawili tofauti. Hapa tumetafsiri na tumewaeleza pia tume ya uchaguzi kwamba mnapokea maelekezo ya idara ya serikali. Ni tofauti na inapowekwa pingamizi. Inapowekwa pingamizi, maana yake mwekaji pingamizi anaweka, anayewekewa anapata nafasi ya kufanya nini? Kusikilizwa, si ndio? Hapa tume imepokea na nalirudia tena hili, waandishi mlisikilize vizuri. Tume kwanza imepokea nakala ya barua na sio, haijakuwa addressed na msajili wa vyama vya siasa. Yaani msajili hajaiandikia tume kuiomba chochote. Msajili ametuandikia sisi kama uamuzi wake wa malalamiko aliyopelekewa. Lakini tume ikaamua kuchukua nakala ile na kufanya maamuzi bila ya kumsikiliza Luhaga Mpina, bila ya kuwasikiliza ACT Wazalendo, lakini bila ya kumwalika msajili wa vyama vya siasa alete mapingamizi yake kwa mujibu wa kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi. Hili jambo ni la aibu, hili jambo ni la ajabu. Na ndugu zangu waandishi na Watanzania, ikiwa tume itaendelea na utaratibu huu, maana yake kesho itatoka idara nyingine ya serikali, itaiandikia chama chochote kile, itaambia mgombea wako hana sifa, alafu tume itafanya maamuzi kwa sababu tu imepokea nakala ya barua hiyo. Huu utaratibu ukiwekwa ni hatari kwa demokrasia yetu, ni hatari kwa kulinda katiba yetu, lakini pia ni aibu na fedheha. Na mimi sisi tumewaelekeza tu, tumewaambia tume kwamba uamuzi wao huu umeshuka kwenye kiwango cha chini kabisa cha mstari wa busara inayotarajiwa kutoka kwa tume.
au uweledi unaotarajiwa kutoka kwa tume. Ni jambo la aibu. Lakini jengine ambalo tumelisema na hapa nitafanya rejea ya barua ya msajili. Msajili kwenye barua yake baada ya kueleza yote pamoja na nakala ya namna ambavyo amesema amechambua hoja, na kama nilivyosema kuna hoja kwa makusudi kabisa ameamua kutokuzigusa. Moja ni hiyo kwamba kama ameona kuna mkanganyiko baina ya kanuni zetu na miongozo yetu ambayo sisi tunaamini ina equal forces na miongozo na kwa sababu inatokana na katiba, basi ulitarajia msajili atoe au ajielekeze kwenye masharti, sheria za nchi na katiba za nchi. Na ndio utaratibu ulivyo pale ambapo kuna mgongano, take precedent, na lakini msajili aliamua kuyaacha yote hayo. Lakini jengine tunalolisisitiza, msajili ana mamlaka ya kumonita vyama, hana mamlaka ya kutengua maamuzi ya vyama. Na hili limekuwa jambo ambalo kadri linavyozidi kwenda, si ACT Wazalendo peke yake, hata vyama vingine vimekuwa victim wa hizo arbitrary rulings za msajili. Sasa way forward ni nini? Chama kinachukua hatua. Ya kwanza, tumeshatoa maelekezo, tumefaili kesi mahakamani. Najua sasa hivi wanamalizia hizo taratibu, kumtaka kuiomba mahakama itoe amri juu ya maamuzi haya ya tume ya uchaguzi, lakini tumefungua kesi pia kutaka mahakama itoe tafsiri na amri juu ya maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa. Tumeelekeza mawakili wafungue hii kesi under kile kinachoitwa Extremely Certificate of Urgency kutokana na hatua na wakati ambao tuko nao. Lakini chama pia kinasisitiza msimamo wake wa kumwelekeza wagombea wetu wote nchi nzima na ikiwemo mgombea wa urais kuendelea na kurudisha fomu kama ambavyo ratiba ilivyopangwa. Sisi tunaamini kwamba uamuzi huu wa tume sio sawa, unakiuka sheria, unakiuka katiba na ni uhuni wa hali ya juu. Ni jambo ambalo hatuwezi kulivumilia. Tumewaambia tume kwenye barua yetu kwamba ni jambo ambalo hawakupaswa kulifanya, na kama kuna malalamiko basi mlalamikaji alete kwa njia ya pingamizi na sisi tutajishana naye huko. Masuala ya mchakato wa ndani wa uteuzi ni masuala ya ndani ya kitaasisi, hayawezi kuathiri sifa zilizowekwa kikatiba. Hii ndio imekuwa position yetu kwenye hili. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, ni muhimu mkaelewa mkapata huu upande wa kwetu ACT Wazalendo na namna ambalo tumelishughulikia jambo hili na namna ambavyo tutakwenda nalo kupitia channel za kimahakama na nyingine za kisiasa kama ambavyo wanachama wetu wataelekezwa na viongozi wao. Sisi tunaamini kama nilivyosema kwamba mahakama kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, mahakama ndiyo mamlaka ya juu ya utoaji haki na utafsiri wa sheria. Mahakama ikitoa uamuzi wa jambo lolote, mamlaka ambayo inaelekezwa uamuzi huo kwa mujibu wa kilichoombwa, mamlaka hiyo au taasisi hiyo ina wajibu wa kufata uamuzi huo. Kwa hiyo si swala la muhimu kwetu sisi kwa sasa ni ninavyozungumza hapa, wanasheria wako wanalishughulikia hilo. Ni muhimu kwetu sisi kwa mahakama kutusikiliza na kutupa kile ambacho tunakiomba.
Tukikipata, tumekiomba pia kwamba mahakama iweze kuitaka tume iadmiti fomu zile. Sasa hiyo utajipanga wenyewe tume, watamsikiliza saa ngapi, hiyo watajua. Kwetu sisi amri ya juu itakuwa ni ya mahakama, na amri ya mahakama ina supersede amri za taasisi nyingine zote. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwa mahakama kile ambacho watakiamua au watakieleza. Kwetu sisi kimbilio kama nilivyosema ni mahakama, na kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ndio chombo ambacho kinaweza kudetermine haki za mtu bila ya kujali mwingine kapanga nini, kwa sababu inawezekana tume imejipanga hivi, lakini kama mahakama ikirule, na hili si geni bana, nani jina lako vile? Raidhan. Si geni. Kwa nchi nyingine mahakama ina, wewe unazungumzia ratiba, kuna nchi mahakama inafuta kabisa uchaguzi, kuna nchi mahakama inasimamisha uchaguzi. Kwetu sisi inawezekana uchaguzi hauhojiwi kwa maana ya matokeo, lakini sheria, katiba haizuii mahakama kutoa amri zozote pale zinazohusiana na haki za mtu. Na hapa tunazungumzia haki ya mtu ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mahakama inaweza ikatoa amri yoyote kuhusiana na haki. Hapa tunataka kulinda haki ya kikatiba ya kuchaguliwa na kutoa fursa kwa wanachama wa ACT Wazalendo kuchagua kile ambacho wanakitaka na dhidi ya kile ambacho hawakitaki, ambao ni Chama cha Mapinduzi na mgombea wao wa Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. La pili, ulizungumzia kuhusu kujibiwa kwa wakati, kwamba tumekaa hatukujibu, si ndio?
Kujibiwa kwa wakati.
Mimi ninayo hapa barua ya Mona Lisa. Katika barua hii anaeleza katika conclusion yake: ndugu katibu mkuu, kwa unyenyekevu na kwa maslahi mapana ya chama chetu, ninaomba ofisi yako ikinusuru chama chetu kuangalia upya mchakato wa kumpata mgombea anayekidhi matakwa ya kikanuni ili tusijikute kukosa mgombea kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ambazo mgombea wetu hakidhi, na ambatanisha nakala ya kanuni husika. Sawa. Barua hii imeingia hapa ofisini siku ya tarehe 14 kama sikosei au 15. Wakati huo sisi tupo Dodoma kuelekea Shinyanga, tupo na mgombea ameenda kuchukua fomu na tukaenda kupokelewa Kisesa. Sawa. Hakutoa muda kwanza. Hilo la kwanza. La pili, ni yeye mwenyewe aliyeamua kwamba aende kwa msajili wa vyama vya siasa kabla ya sisi hakutoa muda. Na huyu kwa sababu ni mwanachama angejibiwa tu. Kwa sababu hakutoa muda na wala hakukuwa na jambo hilo, na chama kilikuwa comfortable kabisa kwamba huyu atajibiwa tu, sio kwamba asingejibiwa. Lakini ni yeye aliyekimbilia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama alikimbilia kwa ofisi ya msajili na barua alipokwenda kwa msajili, kwa mujibu wa kumbukumbu ambazo mimi ninazo hapa, tarehe 19 kama sikosei ya. Kwa hiyo ni swala la maamuzi ya mlalamikaji, lakini haina maana kwamba chama kisingemjibu. Chama kingemjibu, lakini kwa sababu ameshaenda kwa msajili, hatuwezi tukaanza kumjibu yeye kumjibu na msajili, kwa sababu ni sawa sawa na jambo ukishalifikisha mahakamani basi mtadili nalo kimahakama, na ndio maana tumejibu. Muhimu kwamba tumejibu hoja zake, lakini pia wanachama mbalimbali walishalitolea ufafanuzi. Swali jingine ilikuwa
Mtateua mtu mwingine.
no, sisi hatuna mpango wa kuteua mtu mwingine. Sisi tunaamini we are on the right side of the law, na tunachokidemandi ni kwa tume kupokea fomu, then the legal due process ichukue nafasi yake. Na barua unaosema umeiona ya kutuambia tufanye alternative, they can't make us a fool. Hawawezi kutufanya sisi ni wajinga. Wao wanajua, maana hiyo mitego ni ya kitoto. Wao wanajua kwamba kwa muda ambao wanatuambia hakuna ambacho kinawezekana. Lakini useme mtu mwingine alafu baadaye waje aseme mkutano mkuu, hakuna mkutano mkuu ulokaa, mbona hakuna hiki na hiki. They can't make us a fool. Sisi we are standing on a position kwamba we are on the right side of the law and right side of our constitution and rules.
Asante.
Naam.
Maswali mawili ya mwisho.
Karibu. Na wapi unatoka?
Mimi naitwa Jacob, ni mwandishi wa habari kutoka Sauti ya Uhuru Mwanza.
Karibu.
Ndugu mwanasheria, ningependa kufahamu kwa sababu tayari mmekuwa na mgogoro kati ya chama na msajili, na msajili ameonyesha kuwa na hamu ya kufahamu siku ambayo Luhaga, mgombea wenu wa urais, alijiunga na chama. Pengine umefika wakati sasa.
Haya, tuanze hili la lini amejiunga. Amejiunga tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025. Na sio tarehe 4 au 5 kama ambavyo wanasema.
Samahani kwa kuongeza hapo.
Naam.
Hivi mwanachama mpya ndani ya chama chenu anaanza kutambulika katika muda gani? Pale ambapo anapokea kadi rasmi au inakuwaje?
Ukishasajiliwa, sisi tuna mfumo wa ACT Kiganjani. Ni haki za wanachama wote ni sawa katika chama hiki. Ukishakuwa admitted una enjoy haki zote na unatambulika. Muhimu umeshasajiliwa na umekuwa admitted na umelipa ada zako. Na ndicho alichokifanya Bwana Luhaga Mpina. Hatutambui, yani wanachama hapa hatukuweki pending kwamba wewe bwana usubiri kamati kuu au halmashauri kuu. Unajua haki za vyama, haki right of association ni haki za kikatiba. Tunaelewana vizuri. Ni mtu anajiunga kwenye chama, anapata haki kama wenzio waliokuwepo kwenye chama. Lakini la pili, swala la tutafanya nini? Swala la tutafanya nini, sisi kwanza sema tutapata uamuzi wa mahakama na tutaangalia baada ya maamuzi ya mahakama ni yepi, then tutaangalia legal remedies au nafuu za kisheria tulizokuwa nazo baada ya kuona uamuzi wa mahakama utakuwa nini. Lakini kama chama cha siasa, determination yetu na Watanzania wameiona ilikuwa ni kushiriki, na hivyo inabaki hivyo, kushiriki kwenye uchaguzi huu ili kutokutoa nafasi kwa Chama cha Mapinduzi kuwa peke yao kwenye uchaguzi huu. Kutokutoa nafasi, lazima tuwaonyeshe CCM namna gani Watanzania wanawakataa. Kilichotokea ni mpango wa wao kuficha ili wasionyeshwe namna gani Watanzania wanawakataa.